Asante, nimeshukuru.
Mama. Sawa mwanangu, kijana. Ndio huyo. Haya, karibu babangu. Utamweza huyu? Maana huu mji huu nikwambie, huu si mji wa hivi hivi. Na mimi ni kama mamake, pia si wa hivi hivi. Maana vile ambavyo wamuona, usivione vyaelea basi usivione vyaelea basi ukajua ukafikiri havikuundwa, viliundwa. Kwa hivyo nataka unihakikishie leo kama utaviweza, kama hutaviweza viachie asubuhi yenyewe, maana sitaki mwanangu asasitosike,
Kutoka kwema.
Nashukuru Mungu.
Mimi nimefanya vizuri kupata hapa.
Mhm.
Maanake niko na issue.
Kuna shida?
Niko na issue kubwa sana.
Kuna shida?
Shida ipo.
Kuna nini?
Unaelewa yule bwanako sio mjua vizuri sana.
Bwana
Nimemkuta na mwanamke
bwanangu mimi.
kutoka simjui bwanako mimi.
Ai. Ai.
Sasa wanicheka kimadharau ama nini?
Wanichekesha sana. Umemkuta bwanangu ameketi na mwanamke.
Siku kaa tu wanashikana shikana.
Mm. Ah. Wa, binadamu bwana.
Hatuna nini?
Eh, bwanangu ameketi na mwanamke.
Yaani ni kama hunielewi.
Sasa bwanangu ana makosa gani mimi akiketi na mwanamke kweli?
Siku kaa tu wanashikana shikana. Wewe usikii uchungu wewe moyoni mwako wewe.
Uchungu gani? Ni bwanangu yule mimi.
maana yeye ang'are, mamake naye ale. Maana mimi siku za mwanangu basi yeye itakuwa hivi hivi tu, kimalenge malenge, kimalamala tu. Hapana, nataka majukumu ya kisawasawa, mwanangu asibadilike.
Mimi kama venye umeniambia, kuweza nitaweza.
Sikuweza tu ni ufanye. Hapa si mambo ya mchezo, si mambo ya mchezo hapa. Nasikia
Ndio,
vile ambavyo unaona mimi mama vile ambavyo namuona. Sasa vile ambavyo umesema watu wote wamwona huyu msichana ndio ala asubuhi na hali mikate no, mayai, sausage, bacon, chai ya maziwa rigirigi, mchana lunch ya kisawasawa, jioni hivyo hivyo, na nguo zake huyu havai mtumba.
ndio na mama.
Kwa hivyo ambavyo umesema wataka huyu mwanangu nakupatia miezi mingapi?
Ndio.
Miezi ngapi?
Sita mama.
Miezi 6. Nikuangalie, nikupime kama utaviweza. Si umenihakikishia waviweza wewe?
Ndio mama.
Sasa miezi 6 leo nione capability, nione vile utaweza yeye na mimi. Basi hapa miezi 6 ikiisha, ndio nitajua kama waviweza kweli. Umenielewa?
Nimekuelewa mama, na niko tayari kwa hiyo.
Angalia we Shauri, pata yako yakachira na kuhusu nini?
Lakini anti, huo ndio ukweli, watu wanazungumza sana kule mtaani.
Ninakuuliza, yanakuhusu?
Yananihusu kwa sababu Kachiri ni dadangu.
Dadako utamuoa wewe?
Hata kama sitamuoa, lakini anastahili awe na tabia njema ambazo watu wakimuona kule mtaani watamuongelea vizuri. Sio kwamba eti vile anavyovaa vinaharibisha sana. Hata mwenyewe mama pia unaona, ukimwangalia vile anavyovaa haipendezi kabisa. Sasa anaonyesha nini jamii?
Nisikie Shauri, nisikie tena, unisikize vizuri. Maisha ya mwanangu Kachiri yawache, niachie mwenyewe. Wewe ndio kuniambia sijui kulea mimi, malezi siyajui, mpaka wewe mtoto mdogo wa juzi hapa.
Mimi sijakwambia mama hujui kulea.
Maisha yetu wachana nayo, maana hayakuhusu. Yaani wataka mwanangu aisha yale maisha ya kitambo ya mboza na matezi, hayo ndio wataka. Maisha ya saa hizi hayataki mambo ya kuwa sijui avaaje.
Hapana.
Kwa hiyo wataka avae maguo marefu kama mkorino, wataka hivyo?
Lakini at least akivaa vizuri atakuwa anapendeza. Kwa kule mtaani watu watamuongelea vizuri. Lakini sasa ukipita pale mtaani,
Tuache, tuache hayo maisha, hayo tuache wenyewe. Hayo maisha mazuri ambayo mna nidhamu, mna nini mazuri yote, baki nayo na mama.
Kuna nini? Nani?
Msikize huyu, msikize
vipi bro? Poa, ni aje kaka?
Kama
maraba ya
Na alafu tena nikwambie bwanangu ni mtu wa watu na yuko na matani na watu wengi. Kwa hivyo usione pengine ameonana na mtu hapo anacheka, wewe bebe tayari wa mzigo niletee. Hapana, bwanangu hana hizo kazi wewe. Hana business kama hizo kabisa yani. Yule ni bwanangu mimi.
Nisikize Zabibu, nisikize. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Utakuja kujutia wewe. Yule jamaa, yule bwanako akiachana na Kahunda anashikana na Kahonzi, akishikana na Kahonzi ana mwingine tayari.
Wow.
Yaani kwa siku ule anafanya kazi kwa siku hatukosi watu watatu wanne hivi.
Oh.
Wewe nakwambia ufikirie mapema mapema, ati watu wanicheka wewe.
Ai, Mwenyezi Mungu nisaidie bwana. Jamani, jamani, jamani.
Utajuta wewe, utajuta, utakumbuka maneno yangu wewe.
Na nini? Na nini?
Wewe huoni vile nafanya?
Anafanya nini? Sioni chochote chenye anafanya mimi.
Si mimi nakueleza hapa.
Wanaeleza nini?
Hivi nakueleza wewe usikii.
Ah ah. Si yeye, labda umekosea wewe.
Mimi ambayo nakwambia kwa sababu wewe ukae ufikirie, sije ukajutia mbeleni. Wewe wanicheka na kicheko chako cha dharau wewe. Utajutia wewe.
Nisikia nikwambie vizuri sasa, nisikize kwa makini. Bwanangu nampenda na namwamini sana. Hata ukamuona na nani huko barabarani, hawezi fanya kitendo cha kijinga chochote, kwa sababu ninamwamini sana na ule ni bwanangu mimi. Kwa hivyo samahani sana, yeye si bwanangu, labda umekosea wewe. Namwamini bwanangu sana mimi.
Wanaume hawaaminiki.
Mm-mm.
Usiweke hiyo imani kwa mwanaume hata kesho. Namjua bwanako vizuri sana mimi.
Kushinda mimi mwenye nalala naye
Nimekuuliza sasa yuko wapi, wasema kazini.
yuko kazini.
Nimemwacha pale na mwanamke sasa ndio kaja kwambia huku.
Ah, ah. Bwanangu namwamini sana ndugu yangu mimi.
Sasa wewe nimekuangalia, wewe nimekuangalia,
Namwamini bwanangu sana. Ninashukuru sana, nimekushukuru, lakini bwanangu namwamini ndugu yangu.
ngoja upate la kupata, utakumbuka maneno yangu nakwambia leo.
Sawa, nashukuru, lakini bwanangu namwamini na nampenda. Bwanangu hawezi fanya kitendo cha kijinga kabisa yani.
Yule bwanako usimlie kiapo, mwanaume usimlie kiapo.
Samahani sana. Nampenda. Hapana, yule ni bwanangu na hana huo mchezo kabisa. Namwamini, namwamini sana.
Oh, oh. Wewe bado unamwamini, namwamini bwanangu, namwamini bwanangu.
Asante.
Mimi nakwambia kitu uokoke, lakini usikii, bakipo.
Lakini una kazi kumbe wewe.
yaniudhi huyu ati yasema ati nisikize niongee, nisikize nizungumze, nisikize
Nani? Sasa mimi namuona,
ya mama ongea.
nizungumze. Ati yasema kuwa ati Kachiri huko mtaani kote huko ati yasema sijui ati havai vizuri, sijui hana nidhamu, yanamhusu pia wewe nao unaingilia
unajua
Si hivyo mama, angalia
unanena na huyu.
najua auntie,
mama, huu kachiri na zidi sana. Angalia hata kupika wenyewe nyumba apiki, haoshi vyombo, hafagii, hafanyi kazi yoyote, yavaa nguo fupi fupi, haolewi. Sasa mambo gani haya?
ndio maana hapa kumejaa makaratasi hapa. Yeye ameenda kuzunguka huko kutafuta wanaume na kuvaa nguo fupi fupi.
Mwelewe pia. We angalia mama, wangu kwambia kweli huyo. Umuna nini huyo kachiri pia mimi na
Yule kachiri mama, itabidi tumuonye abadilike.
Hakuna cha ukweli wala cha nini.
wewe mwambie.
Kachiri nilimzaa mwenyewe na mimi mwenyewe ndo namjua Kachiri, mimi mwenyewe ndo nimemlea. Kwa hivyo angekuwa yafanya kitu kibaya hapa bwana. Kwa hivyo maisha ya Kachiri achaneni nayo, nendeni mkachunge wanawake wenu huko, msitukoroge na maisha yetu.
But wana kwambia kweli mama.
Hata akiharibika haribikwa mimi, haribikwa nyinyi.
Sote sote. Sote hata mimi angalia.
Sasa kama ni sote, nyinyi hamhusu na nini nyinyi?
Ndio maana sisi tunajaribu kukwambia mama, umweke sawa.
Angalia. Ili kweli.
Ah,
Sasa Zabibu, ule mpango wetu vipi? Mbona kwa muda mrefu sana?
Mpango gani?
Nikwambia mara ngapi ndugu yangu? Yaani wewe yaani huwezi nielewa kabisa.
We, haya, mi sitaki huo mchezo, mi ni bibi ya mtu bwana. Sana nikome sana wewe. Yaani wewe ulianza kama mchezo mchezo, lakini nataka kuzidi.
Ni sawa Zabibu,
Ah ah, mimi nishaoleka, kwa hivyo tafadhali yani, tafadhali nakuomba. Sipendi kabisa huo mchezo yani.
angalia, angalia, najua umeoleka, lakini hiyo bwanako, mimi nataka kukubadilisha, usibaki hivi nawe.
We. Eh, mhm.
Bwanako anakuacha acha na
Mbona mi naridhika tu venye niko? Mbona mi naridhika? Ha?
Naridhika venye niko mimi.
Nataka nikubadilishe, utabaki hivi kila wakati nawe.
Mimi nakwambia naridhika venye niko na natosheka na chenye napata kutoka kwa bwanangu na nampenda.
Hebu badilisha.
Umenielewa? Nampenda bwanangu sana. Kwa hivyo samahani tena, uniache kabisa na hizo stori zako sizipendi.
Sifa, Sifa.
Yo,
Hebu toka huku nje. Hebu njoo hapa.
kwa shida gani wewe mbona unanisumbua lakini?
Wewe ni ujinga gani ambao mnaendeleza huko nje nyinyi?
Ujinga gani? Ujinga umejua ujinga nini?
Usina kalima cha kuvuta bangi, bacho vidogo kama nini?
Wewe sema nini?
Washauri, muendeleza nini huko nje?
Shida gani?
Songa hapa kwa mwenzako.
Wewe tulia wewe kwanza wewe.
Muendeleza nini huko nje?
Wewe unaangalia nini?
Kuna nini kwani?
Mavazi yangu mimi na nyinyi.
Wewe hebu jiangalie.
Wavulana wakubwa lakini akili zenyewe hamna.
Uko na shida gani?
Tafuteni kazi mfanye kazi, si umbea. Umbea ni wa wanawake.
Wewe una kazi.
Niko nayo, ndio maana nikitoka nikirudi unakula nini hapo ndani?
Hebu jiangalie. Wewe una tabia mbaya
Wewe
Kila siku nachonga viazi.
wewe. Angalia Kachiri wewe, Kachiri wewe
Mimi ndo natafuta. Eh?
uko
umejisinya wewe mwenyewe wewe.
Hebu usitaki kuotwa kidole kirefu mimi.
Huolewi.
Sitaki kuotwa.
na shida gani dada?
Utakuwa kwa shida gani?
Angalia mbona sasa umevaa.
Maana shida zangu hutaziweza. Ujinga ujinga wako unaweza mtaani utakoma nakwambia.
Angalia chafue nani?
Nitakuja nikuchafue. Wasikia?
Ngoja
Angalia huu au
Nitakuja nikuchafue.
ngoja ngoja, tulia
Usiniguse.
utachafua nani hapa?
tulia.
Usiniguse.
Uchafue nani?
Usiniguse.
Angalia.
Ona atakuingia hapa alafu
Washenzi nyinyi.
Angalia bro, huyu
unaleta kelele hapa.
Washenzi, kwani mtanifanya nini?
wewe kwenda wewe umelewa wewe.
Mtanifanya nini? Nimelewa?
Umelewa.
Nimeenda nikatafuta.
Angalia, angalia venye umevaa.
Nimeenda sare zangu zote nazikuta.
Wewe starehe gani?
Nimeenda nikatafuta ndo nikaenda nikalewa. Uona shida gani?
Naridhika na venye niko na nampenda bwanangu.
Naomba uelewe hisia zangu, nakupenda kweli.
Siwezi, siwezi elewa hisia zako.
Mimi na niko na mapenzi ya kweli,
Nishapendwa already, nishapendwa. Nishapendwa.
najua hilo na natambua, lakini nataka nikubadilishe uonekane na wewe ni uonekane.
Hey, mbona unakaa king'ang'anizi hivi wewe? Kwani mimi sionekani eh?
Sasa angalia venye huko bwanako anakuweka hali ambayo ni ngumu ngumu bwana,
Naridhika, mbona mimi mwenyewe naridhika hivi venye niko? Naridhika. Naridhika venye niko na napenda bwanangu sana. Samahani.
lakini mbona hutaki kunielewa?
Hey, unakaa king'ang'anizi wewe lakini
Ni kwa sababu nakupenda mimi, nakupenda Babubu.
mi sijakupenda, nishapendwa mimi tayari, nishapendwa. Naridhika na ndoa yangu, naridhika mbona mimi na venye niko, naridhika na venye niko na nampenda bwanangu.
Una shida gani?
Angalia Kachiri, badilika wewe, angalia badilika wewe.
Kasiri badilika. Nataka nisikie tena mkinitaja kuhusu mavazi yangu.
Wewe mtoto wa kike wewe.
Hapo ndo mtanijua nyinyi.
Wewe mtoto kuolewa wewe.
Nataka kuolewa.
Mtoto kama shemeji hapa.
Sasa kama nataka kuolewa ndo nikaa hapa nyumbani sasa nikatafuta mtu wa kunioa. Ama nini nikaa hapa atakuja wenyewe.
Eh, basi kwa mavazi haya, nani atakuoa na mavazi haya?
Eh? Uliambiwa mwanaume atanipata hapa nyumbani.
Angalia, nani atakuoa na mavazi haya?
Waangalie. Ona sura zilivyozeeka. Watoto ni vijana lakini sura zimechanika.
Lakini ukweli ni kwamba uko na tabia mbaya na inastahili ubadilike.
One. Tabia mbaya kama gani? Wana wenyamaza kabisa.
Ah, mimi
Nyamaza au Ukristo wako, peleka kanisani.
Hizi nguo zako, hizi nguo zako zina maana gani?
Hebu usiniguse, usinipake jasho tafadhali, niko na deni.
mada anakutetea sana huyu msichana.
Please.
Beti gani?
Na uniheshimu.
Angalia.
Sawa? I'm not your sister. Sawa eh? Uniheshimu. Sina kama za huruma mimi kama yatima.
Lakini tabia yako ubadilike.
Sawa?
Hiyo tabia yako hiyo,
Mbadilisha nini? Hiyo basi ndo naanza. Na siku nyingine niko sikia tena mshanitaja, mtakuja kunichambua.
hakuna mwenye amekutaja, lakini kwa matendo yako ndo maana kwa matendo yako mwenyewe
Naona mtanijua kwa mimi ndo naweza kachini. Hakuna mwenye amenitaja, nimejua vipi? Eti kwa matendo yako mwenyewe. Sikizeni. Na hayo macho makubwa kama
kama yako.
nikisikia tena hizo habari, nikisikia tena hizo habari, na niangalia uso wako kama unafanya kazi kampuni ya Kiu, shenzi wewe.
Kachiri utahama hapa nyumbani. Utahama hapa Kachiri wewe.
Na nisikie tena mwanitaja pumbavu.
Wewe kwanza wewe Kachiri mimi nakushuku wewe. Hata si wewe.
Ona ndo tabia zako.
Angalia huyu.